Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la au anayekuja kwa jina la. Yahawa Shai ni jina la mwanawe wa pekee mnayemwita Yesu Kristu bila kujua. Bahashem ni kwa jina la au anayekuja kwa jina la. Raka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania ya zamani, tunasema Paleo Hebrew. Heshima maradufu ni kwa wazee wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Saruti na amani kwenu kwa kaka zangu wote wa GMS ambao wanapambana katika kona zote za dunia kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Somo la leo litaliita au tutadiskasi kuhusu trending ambayo inaendelea sasa hivi ambayo inaonekana vijana wengi sasa hivi hawataki kuoa, tumia neno hiyo, au vijana wengi hawaingii kwenye ndoa, hawaingii kwenye mahusiano ya kutaka kujenga familia ya pamoja, yaani baba, mama na watoto. Trending nyingi imekuwa sasa hivi unakuta kijana miaka 30, 35, 40 bado hajaoa. Lakini utakuta tayari ameshazalisha wanawake wawili, watatu au wanne, tayari ana watoto. Lakini hili swala la kuoa limekuwa gumu kwake. Kwa nini vijana wengi sasa hivi hawataki kuoa? Hiyo nafikiri ndio itakuwa topic yetu ya leo. Na jibu la swali hilo ni kwamba vijana wengi sasa hivi hawataki kuoa kwa sababu naweza nikasema kitu kimoja kwamba wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wanawake waovu, tunaita wicked woman. Kama sio wengi basi wote wamekuwa wicked woman. Na ni ngumu sana sasa hivi kuishi na wanawake hawa siku hizi. Yaani ukiona mtu anaweza kuvumilia kuishi na wanawake wa siku hizi hawa kwa sasa hawa mabinti wa kuanzia miaka ya 2000 na kuendelea, ujue huyo mtu aidha amekuwa mjinga au anatumia busara ya hali ya juu sana kuvumilia mauzi mengi yanayokera kwenye ndoa. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa wasikilizi waume zao. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa kwamba wanajiona sasa yeye na mume wake wote ni sawa. Kumekuwa hakuna kuoa, yaani mwanaume siku hizi haoi, kuna kuoana. Yaani wewe na mwanamke wako ni kwamba mmeoana, wewe na mwanamke wako mko sawa. Sasa mwanaume akuumbwa hivyo, mwanaume aliumbwa kutawala. Na ndio maana hata Biblia wakati ina kwenye kitabu cha Mwanzo akati Adamu anapewa yule mwanamke alipewa kuwa kama tusema a servant. A servant. Alipewa kuwa kama a servant. Tasoma hii hiki ni kitabu cha Mwanzo 2:18, nasema Bwana Mungu Yahawa akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. A helper, msaidizi, a helper. Au unaweza kusema neno lingine a servant, mtumishi. Okay. Kwa hiyo mwanamke aliumbwa kumtumikia mwanaume.
A helper, msaidizi au mtumishi, a servant. Mwanamke aliumbwa kumtumikia mwanaume na si vinginevyo, si kinyume chake. Sasa inapokuwa huyu mwanamke hataki tena kuwa kwenye nafasi ya usaidizi, hataki kuwa kwenye nafasi ya utumishi. Na ndio maana mwanamke anamuita mume wake bwana. Bwana maana yake ni kwamba huyo mtu anakumiliki, wewe ni mtumwa wake. Kwa Kiswahili tunaweza tukaweka hivyo kwa maana rahisi ya kueleweka zaidi kwamba mwanamke ni mtumwa wa mwanaume, yuko pale kwa ajili ya kutumwa na kumtumikia mwanaume. Na ndio maana mwanaume anatakiwa amnunue mwanamke kutoka kwao, amlipie mahali au gharama fulani ili aweze kumnunua akamtumikie. Ni sawasawa unavyonunua kitu kingine chochote, kama zamani watu walivyokuwa wananunua mtumwa, unavyonunua ng'ombe, sema tofauti tu unakuwa ni binadamu. Kuna sheria tu ziliwekwa namna ya kumtreat, lakini anabaki kwenye nafasi yake ya utumwa au mtumishi wa mwanaume, msaidizi wa mwanaume na si vinginevyo. Sasa mambo sasa hivi yamebadilika, mwanamke anataka kuwa sawa na mwanaume, amsikilizi tena mume wake kitu anachokisema. Ukirudi nyumbani ni kelele tu. Ukitoka tu umechelewa kurudi utaulizwa maswali, yani asubuhi kuanzia jioni mpaka asubuhi mpaka kesho yake, hilo jambo halisahauliki. Na mbaya zaidi, wanawake wamekuwa waovu kiasi kwamba kama wewe hautataka kufanya vile anavyotaka, yuko lazima atoke nje ya ndoa. Wenyewe wanasema kwamba mwanamume wangu mimi anisikilizi, basi nilikuwa natafuta faraja. Yaani uzinzi wameutafutia sababu. Mwanamke anaweza akawa muovu, ukimuuliza anakugeuzia kibao kwamba wewe ulikuwa unipi hela matumizi, ulikuwa unategemea mimi pesa ningepata wapi? Ndio maana nimetembea na mwanaume mwingine. Hawaoni aibu kusema sababu kama hizo. Ni kwa sababu tu wamekuwa waovu. Na Biblia inasema ni afadhali uishi na simba au uishi na mnyama wote wa kutisha kuliko kuishi na mwanamke mwovu. Kuliko uishi na mwanamke mwovu. Hiki ni kitabu cha Ecclesiasticus sura ya 25 na mstari wa 16. Nasema, itasoma kwa Kiingereza, tutatafsiri kwa Kiswahili. Nasema, I had rather dwell with a lion and a dragon than to keep house with a wicked woman. Hiyo ni Biblia inasema afadhali uishi na simba au mnyama yoyote wa kutisha kuliko kuishi nyumba moja na mwanamke mwovu. Anaendelea kwa kusema mstari wa 19, all wickedness is but a little to the wickedness of woman, kwamba uovu mwingine wote ni mdogo kuliko uovu wa mwanamke. Let the portion of thinner fall upon her, as a climbing up a sandy way is to the feet of the aged, so is a wife full of ways to a quiet man. Kuta mwanamke mwingine ana maneno mengi, yani umerudi, yani ni kelele, ni kelele ndani. Biblia inasema ni afadhali, inafananisha hizo kelele za mwanamke kwa mwanaume mtulivu, a quiet man, na sawasawa na miguu ya mzee ipandapo inapanda mlima wenye njia yenye michanga mingi. Kwa hiyo ndio maana vijana wengi wanaona kuliko kuoa ni bora tu aishi maisha yake ubachela, azae watoto wawili watatu wanne, kuliko keep a house with a wicked, wicked woman. Kwa hiyo wengine watasema, oh, vijana siku hizi kwa sababu uchumi, oh, sijui nguvu za kiume, sijui labda vijana wamekuwa oga au nini. Hapana, ni kwa sababu a woman wamekuwa a wicked women, kwa sababu wanawake wamekuwa waovu, hawataki kusikiza waume zao, Hawataki kufuata vile wanaume zao wanavyosema ndani. Hakuna maelewano, hakuna masikilizano, ni kelele tu, mtindo mmoja. Na pia kusaliti ndoa zao, kwenda kutembea na wanaume wengine huku na huko, huku na huko, hawataki kutulia nyumbani. Hii ni sawasawa na kita ambayo hili swala pia lilizungumzwa kwenye kitabu cha Mithali 7. Taanza kusoma mstari wa ngapi? Mstari wa 4 unasema, mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Sasa ufanyeje wewe mwanaume, ufanyaje? Ni bora unatakiwa utafute hekima na uelewa wa kweli, na hekima na uelewa wa kweli tutapata kwenye Biblia. Huo ndo anaweza kukulinda wewe na malaya, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa malaya siku hizi. Mstari wa 6 unasema, maana katika dirisha la nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana ni kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Unakutana na mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba huko barabarani, na wewe usipokuwa na akili anakunasa kwa maneno yake na kwa mavazi yake ya kikahaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna hekima, hauna uelewa sahihi wa Biblia. Mwisho wa siku wewe mwanamke anakunasa, wewe unaenda kumuoa, kumbe ni kahaba. Umeshindwa kujua kutofautisha mwanamke kahaba na mwanamke ambaye si kahaba. Unaweka malaya ndani, unategemea nini? Biblia inasema huyo mwanamke ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, kutwa anatangatanga tu, hawezi kukaa nyumbani, mara nyumba hii, mara nyumba hii, mara kwa mjomba, mara kwa shangazi, mara siku safiri, hawezi kukaa nyumbani. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Huyo ni mwanamke huyo anamtongoza mwanaume. Anakwambia tushibe upendo wetu hata asubuhi, tufanye mapenzi mpaka asubuhi. Kwa nini anasema? Kwa sababu mstari wa 19, maana mume wangu hayupo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Ndivyo wanavyofanya wanawake wa siku hizi. Mume wake akisafiri ndani anaingiza wanaume wengine, anavaa mavazi ya kikahaba, anatangatanga huko barabarani. Kwa hiyo pamoja na haya mambo yote, ndiyo maana vijana wengi siku hizi wameona bora hakuna maana ya kuoa, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wicked women. Ukioa matokeo yake ndo haya: usaliti, kuto kusikilizana ndani, magomvi, mwisho wa siku tu mnaishi ndani kama strangers. Mradi mnaamka basi, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Mpaka hapo nitasema, nafikiri tutakuwa tumeelewana. So nitasema shalom.